Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imalize tatizo la watoto wanaopata mimba waendelee na masomo. Mheshimiwa, tunajisikia vibaya sisi Watanzania wanawake kwa sababu kwa mfano chukua Zanzibar. Zanzibar mtoto wa kike akipata ujauzito wanaruhusu anaendelea na masomo. Zambia, Kenya, sisi ndio tumebaki peke yetu wa mwisho. Kwa nini?
Yaani tusomeshe wazazi. Nataka niwaambie, ndani ya utawala wangu kama rais, hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Sasa kwa kauli ya rais hii ikifanyiwa utekelezaji, mtoto wa kike atarudi nyumbani, ataambiwa sio akalime, sio akafanye nini. Kama alikuwa na ndoto za kuwa daktari zinafia hapo. Kama alikuwa na ndoto za kuwa mwanasheria zinaishia hapo. Kama alikuwa na ndoto za kuwa engineer zinaishia hapo. Kama alikuwa na ndoto ya kuwa mjasiriamali zinaishia hapo. Afu huyu wa kiume anarudi shule. Huyu ni rais wa aina gani?